Naitwa Said Daruwesh Abedi, ni diwani wa kata ya Bareni. Nimekuja hapa kwa niaba ya madiwani wenzangu wa wilaya ya Mafia wote. Kwa kuanza kwanza, naanza kutoa shukrani kwa kufika kwetu hapa, lakini kwa kuwakilisha wao nimekuja hapa kulishuhudia zoezi ambalo linafadhiliwa na wenzetu hao wa Kituruki. Nianze kwanza kushukuru sana uongozi wangu wa wilaya, wakuu wa wilaya na taasisi zote na kamati ya ulinzi kuridhia kwa shughuli hizi zinazokwenda kwa ajili ya uchinjaji wa ng'ombe. Lakini pia shughuli hii inafanywa uchinjaji wa ng'ombe kupitia na usimamizi na uwezeshaji kwa mbunge wetu na naibu wetu waziri ndugu yetu Omari Juma Kipanga. Lakini niseme alhamdulillahi rabbil alamina, kwa mwaka huu kata zote zimepata ng'ombe. Najua changamoto zitatosha, zitakuwa hazimaliziki kwa sababu ng'ombe tuliokuwa tunawapata hawatoweza kumfikia mtu hata mmoja. Lakini ilichokuwa tumeridhia utaratibu ambao uliofanywa tilipu huu kuhusu swala la kiafya, kuhusu swala la ulinzi, lakini kuhusu hata kufika pale sehemu husika ni utaratibu ambao ni mzuri sana. Niwashukuru hawa rahima hawa wenzetu wa Kituruki kwa kutuletea hii ng'ombe. Lakini pia nimshukuru sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri, shughuli hizi zinafanyika katika maeneo ya kijiji cha kwake, lakini ushirikiano mkubwa unaofanywa na wasaidizi wake, lakini viongozi wa chama na serikali. Imani yetu kwamba kwa kutokana na ibada hii ya hija Mwenyezi Mungu atajalia mambo yote yataenda. Mwaka huu wenzetu hawa wameweza kuangalia makundi maalum ya watoto, ya wanawake, ya walemavu, ya wagonjwa, magereza, yani kila sehemu, mashuleni wamegusa kwa utaratibu ambao ni utaratibu mzuri sana. Kwa hiyo mimi nasema shughuli hii iendelee, na niwaombe changamoto zozote ambazo tulizoziona tipu hii mwakani zinaweza kurekebishika. Sasa hivi tuna machinjio ambayo ya maalum yaliyofanywa. Kwa hiyo mwakani tunaweza tukaiendeleza kwa vizuri. Kwa hiyo kwa niaba yangu mimi mwenyewe binafsi nikiwa kama kiongozi, kama kuna changamoto zozote ambazo zimetokea, changamoto hizi ziko nje ya uwezo wetu. Kitu kikubwa kushirikiana, kuwaombea dua wafadhili wetu, na pia kama sisi waheshimiwa madiwani tumepata sadaka yetu ambayo sisi wenyewe tutagawana, lakini pia tutasimamia katika kila hali na mali. Kwa hiyo niwaombe viongozi kama walivyoonyesha viongozi wetu, hasa kamati ya ulinzi na usalama, kuangalia na amani. Na huku nawaona ng'ombe hawa wanatolewa ndani ya fence humu, wanapelekwa nje, kila kidogo kidogo wanapelekwa nje, wengine wanachunwa, wengine wanatoka katika mifuko, wengine wanapelekwa huko, magari na usafiri yote yapo. Kwa hiyo kwa niaba yangu mimi binafsi nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu na naibu wetu waziri, angalau kuhamasisha kupata ufadhili huu na kuisimamia zoezi hili ambalo linakwenda katika hali nzuri. Imani yangu pale patatokea changamoto, tusiweze kwa watu wachache kuwasikiliza maneno yao, tuungamane nao tuweze kufanya hizi shughuli zetu kwa amani, tutoe hii ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kwa siku ya leo, na wenzetu hawa wameshiriki wao wenyewe. Hakuna kuiba ng'ombe, hakuna kupunguza nyama, nyama yote imekwenda katika hali nzuri. Kwa hiyo mwandishi habari, mimi nikushukuru zaidi ya hapo, nikutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu ajalie tumalize kazi yetu salama. Na nyama hii itafika mpaka Jibondo, mpaka Juani, mpaka Chore, watu wote visiwani watapata, mpaka Bwejuu wapo viongozi na shughuli zote zinasimamiwa. Nashukuru sana Mheshimiwa nani mwandishi wa habari.